Na mashirika ya kijamii nchini yamekosoa uamuzi wa serikali ya kutoa mikopo ama mkopo mpya wa Eurobond, wakitaja hatua hii ni kama mzigo mzito kwa Wakenya. Chini ya Muungano wa Okoa Uchumi, makundi haya yameishtumu serikali kwa kukiuka sheria kuhusu usimamizi wa fedha za umma. Wanasema mzigo wa deni tayari umeendelea kupandisha zaidi gharama ya maisha kwa Wakenya.
We citizens and institutions working in Kenya are shocked that the government is celebrating by buying back the Eurobond with another Eurobond at a higher interest rate of 10.7%. The economic backdrop against which this decision is made raises questions about prudence. The move to issue a new Eurobond appears to be a short-term fix to a more profound economic challenge.
Being a dollar-dominated bond, there are higher chances of global economic shock awaiting in the form of increased interest rate and continuous depreciation in the local currency, thus making the debt to be more expensive to repay. We are also perturbed that Parliament and the executive find it's okay to repay a Eurobond whose acquisition and utility have been questioned by the independent fiscal institution.